Na mafilosofi wameweka mambo mengi sana walioyataja yenye kumvuta mtu aweze kujenga ilaka na mwenzake, na wengi waliojenga ilaka kwa kupitia hizi falsafa zilizoelezwa huwa ni za kutengenezwa ziwepo, kisha hupotea. Mtu akiwa mzuri huvutia, ukajenga ilaka kwa sababu ni mzuri. Lakini uzuri wa sasa ulioko mwingi ni wa kutengenezwa masaluni na kwengineo. Lakini uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uzuri wa natural, wa kawaida. We mwenyewe ukimwona utampenda na avutia kulingana na alivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilijengesha ilaka. Uongozi ni kivutio. Mtu akiwa amepata cheo fulani, utakuta sasa ilaka zake zapanuka kwa sababu ya cheo kama kile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam cheo chake hakikuwa kama cha wengine. Wengine huwa ni wa miaka 5 ikiisha hubomoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam cheo chake kimetoka juu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kilikuwepo na kikawepo na kitabakia kama mtume na ni kiongozi mkubwa. Katika vitu walizozungumza pia ni kutoa. Unapompatia mtu kitu kumsaidia, huwa tayari amejenga ilaka. Akikuona atakupenda, akikuona atakusifu. Ata pia huwa inajenga ilaqat, na hakuna mtu alokuwa mkarimu ajwad an-nas kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitoa mpaka watu wakisema yu'ti wala yakhafu al-faqr, haogopi kamwe kama weza yeye kufukarika kwa namna anavotoa. Na kila sifa iliyozungumzwa na mafilosofi utaikuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabi'i, wala si ya kujitengeneza apate kujenga ilaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulifanyiwa mukarana ya kuwa Adam alaihi salam alipata bakhti ya kusujudiwa. Kwa hiyo huyu Adam amepata jambo kubwa sana. Adam ni mtukufu kuliko Muhammad kwa sababu amepata sijda. Lakini Alimamu Suyuti alipoangalia masala kama haya, ni masala ya zamani, yani tuzungumza karne 6 zilizopita takriban. Alimamu Suyuti akaleta maneno mazuri katika bahthi kama hii, akasema ikiwa Adam alayhi salam amesujudiwa ni kweli, lakini waliomsujudia ni malaika kwa amri ya Mungu. Ama Mtume Muhammad, Mungu mwenyewe amemswalia, akawaamrisha na malaika wamswalie na mu'minun pia wamswalie. Akaendelea kusema ya kuwa ikiwa Adam alayhi salam amesujudiwa, alisujudiwa na likamalizika, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswaliwa, aswaliwa na aendelea kuswaliwa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafahamisha utukufu na ukubwa ambao kwamba aliyoko nao, na utukufu wake ulikuwa ni mpana. Hata yule alipoangalia masala ya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ya kuwa mahali palipokanyagwa na Ibrahim alayhi salam, nasu ya Qur'ani yatuambia tukaswali pale mahali, pamoja na kuwa zitakuwa zile zile 100,000, na ukienda upande wa pili ni zile zile 100,000, lakini kwa hususia za mahali palokanyagwa na Nabii Allah Ibrahim pakahusishwa haswa watu wapakusudie kuswali katika Makka. Wakasema lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali alipopakanyaga sana ni baina ya chumba chake na mimbar, ikawa ni nini? Raudhatun min riyadhil janna. Sio tu masala ya watakhidhu, la, hapa ni raudhatun min riyadhi aljanna. Na kila jambo lilofungamana na Mtume ladhihirisha utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni muhimu sana tujenge ilaka zetu na Mtume ndani ya moyo, kumpenda, kumkumbuka, kumsoma, kumswalia. Ndio ule Ubay bin Ka'ab akamfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, kam aj'alu laka min salati, mimi nina programu yangu, katika hii programu yangu nikutengee Muda gani iwe muda huo na kuswalia tu peke yake, hakuna jambo lingine ambalo kwamba nitalifanya, la Quran, la dua, la dhikri, la ilm. Mimi wakati huu ni wako wewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mashita, vile upendavyo, jipangie wewe tu. Akamwambia robo, akamwambia mashita wa inzidta fahuwa khair, vile unavyotaka jipangie, lakini lau utazidisha basi ni khairi kwako wewe. Akaizidisha, akaizidisha mpaka mwisho akafika, ya Rasulullah, mimi nitakujalia wakati wangu wote ni kukuswalia wewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara mbili. Bishara ya kusamehewa madhambi. Unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna madhambi wasamehewa, nyoyo za kujuta, macho ya kulia yako wapi katika ulimwengu kama huu? Njia nyepesi ya kusamehewa madhambi, kaa kikao khas, mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasamehewa madhambi. Na hilo litakuwa ni jambo la husiana zaidi na akhira. Na la pili alombashiria nalo ni kuwa hamu zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazifariji. Na ni nani ambaye kwamba hana hamu? La za afya, la za biashara, la za makazi. Kila mtu ukimwangalia ana listi yake, lakini namna ya kutoka katika listi kama hiyo tumeshapatiwa njia kwa kupitia Ubay bin Ka'ab, mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini usimswalie kwa bypass tu namna hii, la. Kaa sema hivi sasa mimi badala ya kuangalia TV, hivi sasa badala ya kufanya kazi, hata kazini kwako ikifika mfano saa 4, saa 4:30 wasema mimi naibreki swala kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo kuhusisha, sio kuwa huna kazi ndo na wewe wajitafutilia kazi, la, waipanga yaingia kwenye program. Na ndiyo kisa cha Ubay bin Ka'ab ya kuwa mimi nitakutengea nikuwekee special kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa itakuwa nimetabaruku katika majlis kama haya, na huku tumetajiwa masala ya Palestine, na Palestine hatuna sisi la kufanya, ni kuwaombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wenye walokirimiwa ni kutabaruku katika zile vyama ambavyo kwamba vipo vyenye kufikisha kheri kule, lakini dhulma na ujeuri imezidi mno, na kunyamaza kwa hizi nchi zinazodai haki za binadamu na haki za wanyama hazijui kamwe haki zozote. Haki zile zinawekwa kwa maslaha yao, wala sio kumlinda kweli mwanadamu. Kila jambo linalohusiana na makosa ya vita limefanyika Israel, kuua watoto, kugonga, kupiga masipitali, kuua wanawake, haya yote wamefanya itifakia, hayafai kuguswa wakati wa vita. Lakini Muisrael anapokuwa yeye anaenda kinyume huwa yuhamiwa, kwa sababu al-kufru millatun wahida. Lakini kwa sijda yako, kwa dua yako, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta faraj. Na katika muhimu ya Hayyu ya Qayyum, katika vita vya Badri Waislamu walikuwa dhuafa sana, lakini Mtume akawa amesujudu akisema ya Hayyu ya Qayyum, akikariri neno kama hili, kukateremka malaika murdifin na watu wakapata nusra. Kwa hiyo usione kuwa wewe dua yako au sijda yako ya kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala yaweza ikapita patupu, la, itakuja kuleta nusra, na nusra itakuja insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, walioyaweka mambo haya Mwenyezi Mungu awahifadhi, awafungulie, na sote tuliohudhuria Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Wala afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.